WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Sijamaanisha na kusalimu kwa maana hii salamu ya WhatsApp unajua ni salamu ambayo sio heshima, lakini nazungumzia mtandao wa WhatsApp ambao upo kwenye simu yako, app ya WhatsApp ambayo ipo kwenye simu yako. Hii app bana, nimekuwa nikijiuliza kwamba kwa nini Wamarekani wengi hawatumii WhatsApp na wakati WhatsApp imetengenezwa Marekani. Ambaye amezindua WhatsApp yupo hapa, ndio yule yule ambaye pia anayo ma Facebook saizi na Instagram I think. Lakini kwa nini watumiaji wengi wa WhatsApp sio wa Marekani? Imenichukua muda, lakini sidhani hata kama nimeshapata majibu. Kwa hiyo ngoja niende kwenye point tu nizungumzie, alafu labda na mwenyewe ndio utapata pia majibu huko mbele kwamba labda hii ndio sababu kubwa ambao wa African tunatumia WhatsApp sana kuliko wazungu wanavyotumia WhatsApp. Bana, kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa kwenye WhatsApp. Zimekuwa taarifa nyingi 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 mno. Na WhatsApp kila kunapokucha kwa African inazidi kujizolea mashabiki wengi sana ambao wanazidi kuamini hizo habari. Yaani wanaziamini tena na tena tena na tena tena na tena. Oh yeah, nimesikia hiki, nimesikia kile, nimesikia hiki, nimesikia kile. Na baada ya pale kumekuwa na audio nyingi sana ambazo zimekuwa zikitumwa. Jamani, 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 hivi na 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 hivi. Na baada ya pale hiyo habari inasambaa kabisa, inasambaa sambaa sambaa sambaa. Hapa majuzi nimekuwa nikisikiliza mwanamama mmoja ambaye alikuwa anazungumza, nafikiri ni mkaaji wa hapa Boise. Alikuwa anazungumza kwamba Mungu alimpatia ujumbe miaka miwili iliyopita, akawa amekataa kutuma huo ujumbe, akawa ameogopa kwa sababu ujumbe ulikuwa mzito sana. Lakini baada ya muda ndo baada ya kuona matukio haya yanaendelea, kwa hiyo ndo kwa maana ameamua sasa kutoa ujumbe, kwa sababu ni ujumbe ambao alipewa miaka miwili iliyopita. Kwa akili tu ya haraka haraka, Yona alimezwa. Ni Yona. Kuna mtu ambaye alimezwa, ngoja nisimtaje jina, labda nimemsahau, lakini nafikiri ni Yona kama sijakosea. Alimezwa na samaki kwa sababu alikuwa amepewa ujumbe na Mungu aende akaipatie taifa fulani, akakwepa. Baada ya kukwepa, njia aliyoenda akawa amemezwa. Sitaki kuanza kujibizana na imani za watu, maanake watu tuna vitu vingi, lakini tu ninachotaka tu kusema ni kwamba iweje Mungu atakupatia habari kwa miaka miwili ukabaki nayo moyoni, halafu baada ya kuona kwamba tukio sasa limekuja kutokea ndio uje uanze kutuambia kwamba bwana, huu ujumbe nilipewa miaka miwili lakini nikawa nimeupuuzia. Je, tukuite wewe kwamba ndio muuaji sasa? Kwa maana labda hiyo miaka miwili ambayo ulipewa ujumbe, endapo ungekuja kutuambia, labda tungechukua hatua, labda tungewaokoa baadhi ya watu. Lakini umesubiri mpaka muda wa tukio ndo sasa unakuja kuanza kusema kwamba nilipewa hii ujumbe. Bana, sikatazi watumiaji wa WhatsApp, lakini ninachotaka tu kusema ni kwamba chonde chonde tujihadhari sana na maaudio ambazo tuko tunatuma na tunatumiwa kuziamini pale pale. Maanake kuna mahabari mengine ambayo utayatafuta kwenye mitandao ambayo unayaamini kama vile BBC, VOA, Voice of America au tuseme Sauti ya America, utaenda labda hata Radio France, utaenda huku uangalie japo hata yani yale yote ma media makubwa makubwa ambayo unajua nao pia wanapiganishaga kwamba wahakikishe kwamba wao ndio wanakuwa wa kwanza kutoa habari. Hutozikuta hizo habari, lakini ukiangalia kwenye WhatsApp utazikuta nyingi mno. Tena utazikuta nyingi mno. Nyingi nyingi mno. Bana, siwakatazeni kwamba bana inawezekana kwamba ndio hivyo, kila mtu ana mtazamo wake sana kuhusiana na hizo habari ambazo mnakuwa mnazipewa kwenye WhatsApp, kwa sababu tayari mmeshajijengea kwa muda mrefu sana. Mnakuwa mnapewa nazo na baadaye mnazipokea. Kuna magrupe mengine ambayo unaweza ukajikuta kwamba unaingia kwa heshima, Unawekwa kwenye ile group, labda ilikuwa ni group mnataka mkuwa mnajadilia mambo ya asili. Kwa mfano tuseme kwamba labda ni group ya kabila fulani, labda tuseme okay, emo ya Mbondo tuseme mfano, yani emo ya Mbondo, au labda au kuna kundi lingine hapo tuseme mfano kwamba labda Lusu ya Warega, au ndugu yako fulani anataka kuanzisha mambo ya wedding, mambo ya harusi. Inabidi nini akuweke pia kwenye ile kundi, kwa sababu anatafuta mchango wa kuhakikisha kwamba anachangia, au labda anatafuta watu ambao watamsapoti kwenye mchakato mzima wa harusi. Kuna hao watakuwa wahusika wa kupika nini, vitu kama hivyo, mambo mengi mengi sana. Kwa hiyo inabidi akuweke pale, na kwa heshima ya yule mtu unavyomheshimu au kwa heshima ya ile kundi fulani unayoifikiria, unayoheshimu, unaona kwamba sio busara kutoka kwenye kundi kama hiyo, unabakia. Baada ya kubakia, labda admin atachukua fursa ya kuzungumza zumuni ya kundi ni hivi bana, tuna harusi tunataka tuanzishe, kwa hiyo jamani, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nini nini nini, anazungumza kabisa, anajieleza vizuri. Kwa hiyo humu katika kundi hili tutakuwa tunajadiliana kuhusiana na mambo kama haya kama haya kama haya kama haya. Na kuna wengine waga wanaendaga pia mbali na waga wanawapenda sana, wanazungumza pia na masheria za kundi kwamba bana, katika kundi hii sitaki mavideo kama hizi kama hizi kama hizi tusikuwa tunatuma kwenye kundi hii. Ukiwa unazituma kwenye kundi hii tutakutoa. Asante, asante. Okay. Baada ya muda unajikuta watu kile kile walichoambiwa wasifanye ndicho wanaanza kukifanya, kukifanya, kukifanya. Na baada ya pale hata na yule admin pia naye pia okay, anatoka kwenye msimamo, kwenye kile alichokiandika mwanzo, naye pia anaanza kutuma ma audio, ma video, mapicha, nini, vitu kama hivyo. Mwisho siku simu zetu au simu za watu mbalimbali ambao wameingia kwenye ile kundi zinakuwa zinajaa kwa vitu ambavyo hakutaka kuwa navyo kwenye simu. Na kuna wengine hawajui hata utaratibu wa jinsi ya kuzuia vile vitu visikuwa vinaingia moja kwa moja na kwenda kujisave kwenye gallery au gallery ya nani ya picha, yani kule ambako unaweka mapicha kule au kwenye photos. Hawajui jinsi ya kuzuia. Kwa hiyo unajikuta kwamba simu yako labda ulinunua huna ma megabyte mengi sana ya kusema kwamba labda simu yako ina uwezo mkubwa wa kuhimili mapicha na mapicha na mapicha na mapicha. Kwa hiyo unajikuta simu inajaa kwa dakika chache kutokana na kwamba watu wanatuma vitu vingi mno. Vitu vingi mno. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo nimekuwa nikizi experience sana kwenye WhatsApp. Na ndio maana nimekuja na hili swala la kuwaombeni kwamba jamani, tupunguze utaratibu wa kuamini sana vitu kwenye WhatsApp, kwa sababu vitu kwenye WhatsApp ni kama vile tu vile jinsi mimi naweza nikakaa hapa na nikaanza kutunga kitu kwamba jamani, fulani na fulani na fulani, ona nje pale kuna maskari walikuja wamepigana nini kitu kama hichi, hapa tumeshakuwa kwenye insecurity kabisa jamani, ndio hivyo, mchukue tahadhari kule nako pia. Haya, audio ile inaenda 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 inaenda. Jamani, hatuwezi kuishi namna hii. Hatuwezi kuishi namna hii. Huu ni muda sawa watu kujitathmini, kwa maana tukiishi namna hii tutapotea, eh? Hatutajua sasa kwamba bana kipi ndo tuamini na kipi tusiamini. Unaona bana? Saizi tupo kwenye tatizo la corona. Kumekuwa na maujumbe na maujumbe na maujumbe, wameshapatikana madokta, wameshapatikana wanani, wameshapatikana watu wengi mno. Lakini wale wote ambao wameshapatikana hakuna hata mmoja ambaye ndo wameshamaliza hii corona. Kila kunapokucha linazidi kuongezeka, kila linapokucha linazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni swala la sisi kutafakari tena na tena. Ni swala la kutafakari na tuangalie kile tunachoweza kukifanya hivi kwamba kupunguza vitu vya kuamini amini. Sitaki kuwafundisha watu kwamba bana wao wakijitoa kwenye ile magroup, lakini nafikiria inabidi watu waanze kuchukua tahadhari na hatua madhubuti sana ya kukumbuka malengo ambayo labda kundi fulani lilikuwa imeanzishwa. Mlikuwa mmeanzisha ile kundi kwa lengo ipi na mlikuwa mmekubaliana nini? Mkizingatia hiyo, nafikiria kwamba mambo yatakuwa mazuri sana. Kwenye mic ni Elvis, Boss Elvis, na hii hapa ni Red Pro Media.